Yes, kazoea utoto. Alafu yule ni miongoni mwa wanaume anaona wivu kumuona mwanaume mwenzie anarudiana na ex wake. Sasa jiulize, mwanaume unaona wivu mwanaume mwenzie kurudiana na ex wake, unataka nini? Kwa sababu tunajua alishatamka mbele ya kinywa chake yuko tayari kumzalia Mwambino. Sasa tunaonaje kama yuko tayari kumzalia na Harmonize? Kwa sababu nisikufiche, mimi nimeshika bidhaa yangu hivi. Mfano nimeshika bidhaa yangu hivi. Hii ni bidhaa yangu ya Kilimanjaro Premium Meat nyama, mfano nakupa. Alafu nasimama nasema mtoto mzuri wa kike kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya na kukabidhi nyama. Wewe unakuja, hapana, usichukue nyama hiyo. Sitaki, ni uongo, utoto mtupu. Unajiuliza, wewe mshipa unakusimama. Unataka nikupe wewe nyama ya Kilimanjaro Premium Meat? Utanipa nini? Au tusimamie maelekezo yako ulisema kuwa uko tayari kumzalia Mwambino na uko sasa najiuliza na wewe uko tayari kumzalia tembo? Kama mimi kama yuko tayari naambia Harmonize aachane na Kajala. Namwambia. Na lazima nisikize, namwambia achana naye. Yupo kijana na mapua yake yuko tayari kukupa huduma zote Kajala ziko nakupa. Ndio matokeo yake. Kwa hiyo mimi niwaambie, ukiona mwanaume anapambana au anachefukwa na mahusiano ya mtu wanavyorudiana, jiulize mara mbili. Huyu ni mzima? Lazima ujiulize mara mbili, huyu ni mzima kweli? Kwa sababu unatakiwa ufurahi kuona watu waliogombana wanarudiana. Tunatakiwa hata vitabu vya dini, epusheni vurugu, chuki, kisasi. Ukiona mtu amekaa ameepusha chuki, vurugu, visasi, mpongeze. Kuliko kukaa kuacha chuki, kisasi kinaendelea. Mtu anapambana kurudisha furaha ya moyo wake, wewe unasema utoto. How comes? Mama inaje achukue nyama ajiliwaze.
Alisema ni usanii mmeitengeneza ile Harmonize.
Sasa naye akatengeneza kwake na Mwambino kama anaweza. Akatengeneza za kwake na Mwambino kama ataweza.
Okay. So kwenye kuelezea baada ya ile tukio pale Harmonize, kwa sababu ni mtu wako karibu na kama nazungumza, yeye alitoa maoni gani kwenye issue ile ya Lokole kupigwa na Stan Bakora alisema?
Yeye mwenyewe amepata mshangao. Kwanza akampongeza Stan Bakora kumnyosha yule nani Juma Lokole. Wewe sina urafiki na watu wa maili bwana. Ushaona mimi nipo rafiki. Niheshimu mwandishi hata kidogo. Au heshimu pesa zangu hata kuheshimu utu wangu nashindwa. Kwa hiyo kwanza alichefuka kuona mwanaume jasho linamtoka. Yaani alichefuka kuona mwanaume jasho linamtoka, kupambana kuona wivu kwa mwanamke kurudi kwa mwana. Hiyo akashangaa, akamwambia Mwijaku, mbona nalazimishwa kwenye dhambi nisizozitaka? Nikamwambia usisubutu, utapata laana. Lakini la pili akamsifu Stan Bakora alivyomnyosha. Stan Bakora akamnyosha vizuri, mtu kapigwa kofi mpaka kajamba. Waandishi tumeshindwa kusema kajamba, tusio. Kwa hiyo niwaambie tu Harmonize niwahakikishe kabla mwaka hujapinduka huu, ataweka mwenyewe kwenye kurasa yake picha yao ya kwanza yeye na Kajala wakiwa wapo kwenye wimbi zito la mapenzi, nakshi nakshi, haba zito. Wale hawawezi kuachana leo mpaka kiama. Mungu aliwaumba wakutane pamoja, wafe wazikane. Kajala mama mzike Harmonize, Harmonize baba mzike Kajala. Nyinyi mmeumbwa wawili, mnapendezana, mnaendana. Nani kama Kajala? Nani kama Harmonize?
Okay, sawa. Swali la mwisho wa DC. Kuna namna Juma alitumia kauli mbaya kwa Shehe Mazinge. Kuna namna watu inabidi amuombe radhi Shehe Mazinge kwa sababu kama alimvunjia heshima.
Lazima na nimwambie Juma, Sheikh Mazinge akipiga goti akimlilia Mungu kwa kile alichokifanya pale, maisha yake atakuwa mabaya sana. Atafute muda amuombe radhi Sheikh Mazinge. Sheikh, tulikuwa kwenye jambo la kheri, jambo la nusra, kuombea dua ulimwengu, vijana. Kajitoa, akapoteza muda, kaja pale. Leo wewe unakuja kufanya upumbavu, alafu unamuita Sheikh Mazinge majina ya wepesi wepesi. Lillahi rasuli, kabla ya Yaumul Juma haijafika. Kama hajamuomba radhi Sheikh Mazinge, litakalo mkuta. Ataona mambo yake hayaendi, asimtafute mchawi nani.
Amuombe radhi au private?
Ampigie, amwombe radhi dhahiri nje. Amwambie Sheikh Mazinge, nilikukosea kwenye jambo la kheri uliokuwa unafanya. Pasi na kufanya hivyo, tusije tukashangaa tukamwona anakuta makopo au mwaka haupindui. Nisikufiche, watu wakipiga kiamul laila, shekhe, ukipiga kunuti yako usiku kabla ya siku ya Ijumaa, usiku mzito, umeisha. Umeisha. Zikipiga Ayatul Kursi 50 umekwisha. Mwaka uoni, unaweza kukuta na lori ukavaa puu hapo hapo. Ni msihi usicheze na viongozi wa dini. Tufanye masiara yetu pembeni, usicheze na viongozi wa dini wanapokuwa kwenye tukio. Heshimu. Kwa hiyo amtafute Sheikh Mazinge amuombe radhi in public.
Na akili kuwa alimkosea Sheikh Mazinge. Hakuna kitu kibaya Sheikh Mazinge amefanya pale. Alikuja kuomba dua kwa sababu ya vijana. Ameleta uhuni kwa vitu vya dini. Ndugu zangu waandishi, sidhani kama mna swali lingine.
Basi mwisho tumemaliza.
Moja. Hizi sausage zifike kwa mama mtoto. Nawaambieni, zifikisheni kwa wapenzi wenu. Mwakilishi wa SNS yuko wapi? Wewe una vitu vingi. Tunakutana usiku sehemu na kukanya. Hii ifike, sausage hii ifike sehemu ambayo mpenzi wako tunamjua, Irene. Hana mpenzi mwingine zaidi ya Irene. Kwa hiyo ndugu zangu ni waandishi, kila mtu atachukua sausage hapa kuhakiki kwa tunachokifanya ni kizuri. Lakini pia naomba niteme hapa nimeongea na mkurugenzi wakati napanda juu. Januari tutaondoka na waandishi wa habari hapa kuelekea kwenye kiwanda chetu kikubwa Arusha.
Arusha of course.
Tutaondoka na waandishi 10, watajichagua, tutaenda nao, tutakaa nao, tutakula nao na tutatembea kwenye kiwanda. Amenihakikisha. Kwa hiyo waandishi, simu zangu zikiita kwenu msisite kuzipokea. Tuna safari ya Arusha kwenda kuona hizi products zinavyotengenezwa, maziwa yanapotengeneza, kiwanda chetu kikoje, ng'ombe yukoje anayekamuliwa maziwa haya fresh, ng'ombe anachapwa au achapwi inapotoka nyama hii. Kuna watu wanauza nyama ng'ombe katandikwa kweli kweli hadi ule utamu unaisha. Wewe ushakula nyama kama vile nani sponge? Zipo, nendeni mkaone. Sausage kama sponge. Msiwalaumu, ni ng'ombe zimetandikwa fimbo. Sisi ng'ombe wetu wa Kilimanjaro Premium Meat hajawahi kuonja fimbo hata kidogo. Ye ni majani, mapumba, maji. Majani, mapumba, maji. Jamani, sisi tumedhamiria kuleta mageuzi. Na mimi nitapitisha, kuna baadhi ya wasanii wakubwa tunajua wamewatenga, wamewazalisha wanawake wamewatenga. Mfano Mwambino kamtenga mtoto wake wa kiume, kamkataa, lakini tusimlaumu, kamkataa kwa nini? Huduma ya kuhudumia uwezo hana. Mimi nitapeleka ile nyumba sasa, nitapeleka sasa hivi sausage, maziwa kila mwezi. Kwa sababu mwanaume mwenzio ukiona anakimbia majukumu ni mpumbavu. Wewe mwanaume ulikuwa una enjoy utamu, imekuja ujauzito, kwanza bidi ukae chini useme alhamdulillah. Unakusanya na ndugu zako, wazazi wako, jamaa na marafiki, mnaungana DNA, DNA. Wakati unafanya ile tendo ulikuwa nao? Hema tuheshimu. Kwa hiyo na nyinyi wanaume wengine, kama kuna mtu anakwepa majukumu, si sawa. Si sawa. Ndio maana umeona bidhaa kama hizi bei zake ni cheap, kwa sababu wewe usiumie. 8,000 kwa 6,000 itakushinda. Mtoto hapa anakula wiki mbili hizi. Kwa mtoto ukimpa wiki mbili anakula. Kwa sababu atakula na ugali na wali, sausage moja, ugali na wali, sausage ya pili. Anakula na enjoy. Kwa hiyo tusikwepe. Mimi nitapeleka kwa baadhi ya wasanii. Leo nitapita pale hapa katika yadi yetu ya hapa, nitachukua baadhi, nitapeleka kwa baadhi ya wasanii wakubwa waweze kuenjoy. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, msisite kupeleka hizi taarifa za Kilimanjaro Premium Meat.
Na kwa taarifa njema, zingine watakula hapa kabla ya kupeleka nyumbani.
Zingine watakula hapa eh? Yes, na zingine zinapikwa hapo chini, mtakula hapa hapa kudhibitisha ubora wa kiwango wa bidhaa zetu tunazozitoa hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya hayo, kama kuna mtu ana swali lolote, kama kuna mtu ana question lolote, maswali mniulizie hapa hapa, sina one to one. Hapa hapa. Hakuna kemikali inayowekwa. Itategemea unaenda kuinstall wapi, si ndio? Yaani nyama yako unaikuta nyama asili. Umeona damu hii? Iangalie damu hii. Umeona hii? Tunaposema natural. Sasa watu wengine zingewekwa chemical, damu hauzioni. Maanake hii inaonyesha kabisa hii ni natural, imetoka kwa mnyama, imekatwa, imewekwa kwa kipimo kizuri, imekuwa installed kwenye plastic kama hii, kwenye fridge.
Na kwa kuongezea iko hivi, tunapozungumzia natural and quantity. Ukiangalia hii sausage, uhifadhi ambao tunatumia sisi, tunatumia kuna njia inaitwa smoke. Unaona maana smoke? Kwa wale ambao tumeishi vijijini, unakuta babu unakata nyama na ining'iniza hivi. Moshi ndio unatumia kupreserve hivi, ili isiharibike. Inaweza kaa almost hata mwaka. Na zote tunatumia ndio maana inaitwa natural and quantity. Inakuwa ni smoked. Hii ukiichemsha utapata taste halisi kabisa ya nyama. Sawa? Na ukikaanga pia utapata harufu ya smoked. Yaani harufu ile kama kamoshi fulani. It's very sweet. Na ndio tunasema kwamba hii ni organic.
Wasomi hawa.
Sisi tuko pamoja hapo jamani.
Wasomi. Mkaelewa, ni msomi huyu. Wasomi. Unajua mimi najua waandishi. Kuna watu wana press kila siku. Kuna watu wana press za kila siku.
Mikataba ya 3500, 4500. Yaani kuta umesikia mama wewe brand kama ya kwako mimi ukaambiwa wewe nikae balozi kwenye nyumba ya mtu. Kweli. Mimi mwenyewe nina gorofa.
Ya bilioni 1.
Sasa kuna watu wana press kila siku. Unauliza unalipwa bei gani? Yaani 3500, 3500. Sawa, mara leo yuko Tabata. Akitoka mara yuko Sinza kwa Remi, kesho kutwa kwa Mburahati. Wewe sawa, hata kama una njaa unataka kumaliza nyumba kujenga. Ndio hivyo za 3300. Unakaa unaangalia brand kubwa, taasisi. Nipe catalog hii. Hizi ni catalog za taasisi.
Tutawapatia zote.
Umeona hizi hapa catalog ya taasisi. Yaani taasisi unafanya nayo kazi ni ya namna gani? Tazama. Taasisi unafanya nayo kazi, mission yake ni ipi? Vision yake iko wapi? Iko wapi? To become the leading preferable dairy company in Tanzania. Our vision is to accomplish this while enhancing sustainable value for the all stakeholders. Sasa naulizeni, yule Mapua amesha kufanya kuwa balozi wa taasisi au kampuni yenye vision ya hizi? Sana sana utasikia tu vision yetu tupate ile tukacheze kamari. Lakini hapo umeona sustainability. To sustain kwenye value, kuhakikisha stakeholders wote wana satisfy. Jamani, kwa sisi ambao tumeenda shule form 1 mpaka form 4, mnakumbuka ile definition ya commerce. Commerce, this is the exchange and distribution of good and services from producer to consumer in order to satisfy human. Wamelilai humo. Sasa tafuteni ndugu zetu na mle makampuni yao wana vision. Mimi kuna makampuni yanapanga foleni, naambia no, nyinyi nendeni kwa Mapua. Kwa sababu siwezi kushusha brand. Mwezi kunichukua kunipeleka Tabata. Tabata kuna kampuni gani pale? Mtu anakwenda Mburahati kuzindua eti oh, mimi ni balozi zura ili jengo sijui klabu ipo Mburahati. Mburahati. Shame on you.
Sawa, Mwijaku, tuambie.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.